Kulingana na utafiti na taarifa mbalimbali unaofanywa na wizara kwa kushirikiana na wadau kwa kipindi cha mwaka 2017 hadi Januari 2018 katika halmashauri 12 za Ilala, Kinondoni, Temeke, Kigamboni, Ubungo, Arusha, Iringa, Mbeya Jiji, wilaya ya Mbeya, Dodoma, Nyamagana na Ilemela, ilibainika kwamba jumla ya watoto 6393 walipatikana wanaoishi na kufanya kazi mitaani, ambao kati yao wasichana ni 1528 na wavulana ni 4865. Vile vile ilibainika kuwa watoto 1385 kati ya hao 6393 walitambuliwa wakiishi na kufanya kazi mitaani muda wa usiku, ambapo wasichana ni 410 na wavulana ni 975. Uwepo wa watoto hawa maeneo ya mitaani kwa kiasi kikubwa unatokana au unachangiwa na kutokuwajibika kwa familia katika kumudu majukumu yao ya kutunza na kulea watoto ipasavyo. Tumekuwa tukishuhudia watoto wakifanyiwa ukatili wa aina mbalimbali, huku wanaofanya vitendo hivyo kwa kiasi kikubwa wakiwa ni watu walio karibu na familia, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi zinaonyesha kuwa vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto vinaongezeka kutoka matukio 13,457 mwaka 2017 hadi kufikia matukio 14,419 mwaka 2018, ambao ni sawasawa na ongezeko la asilimia 6.6. Ongezeko hili linaweza likatupa tafsiri mbili tofauti. Aidha, matukio yameongezeka kama matukio, lakini pia inawezekana ni uelewa wa jamii umekuwa mkubwa wa kutoa taarifa ya matukio haya ambayo awali yameonekana kuwa yanafichwa, haikuwa rahisi kwa jamii kutolea.